Na baada ya jana timu ya taifa ya soka TaifaStars kupoteza katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya timu ya taifa ya Senegal kwa magoli 2-0, kundi C limetajwa kuwa gumu, lakini nafasi bado ipo kwa timu ya taifa ya soka TaifaStars kusahihisha makosa yao ili waweze kusonga mbele katika hatua inayofuata. Sport Leo hii leo imezungumza na mkurugenzi wa maendeleo ya michezo katika Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Yusuf Omar Singo.
Of course makosa ya hapa na pale yalikuwepo kama ambavyo yalikuwa kwenye upande wa pili vile vile, kwa sababu na wenyewe wangetulia labda wangeweza kupata magoli zaidi ya pale. Ninachosema ni kwamba kwa kweli tumecheza na timu bora Afrika, kwa sababu ni timu ya kwanza inaongoza sasa hivi kwenye renki kwa Afrika, ni timu ya 22 kwenye ranks za dunia, ya kwetu ni ya 131. Tofauti ile inaonekana kabisa, lakini wachezaji wenzetu wa Senegal wana uzoefu zaidi kwa maana ya experience. Wale ni wachezaji wote wanacheza timu kubwa wote, mpaka kwenye benchi wanacheza timu kubwa vis-a-vis timu ya kwetu. Kwa hiyo mimi sichukulii kwamba matokeo ya jana yalikuwa mabaya kwetu, nachukulia kwamba timu kwa kweli ilijitahidi sana. Nimeona mitandaoni Watanzania wengi wakilalamika, hawajafurahishwa sana, lakini wako ambao wanajaribu kusema jamani, hebu tuangalie hivi vitu viwili, wenzetu walishajijenga zaidi, sisi ndo tunaendelea kujijenga. Kwa kweli mimi naomba tuendelee kuwatia moyo wachezaji wetu. Jamani, kuanza kufika hatua ile baada ya miaka 36, 39 ni jambo la kujivunia. Yale ni mashindano makubwa, sio mashindano madogo hata kidogo. Yale ni mashindano makubwa, vijana wamejitahidi. Wanasema Waingereza, we should not count the bullets wakati vita inaendelea.
Haya, lakini wakati huo huo mjumbe wa kamati ya Saidia Stars Ishinde, namzungumzia Haji Manara, naye pia amewaomba Watanzania kuendelea kuiunga mkono timu ya taifa ya soka TaifaStars wakati ikituwakilisha huko nchini Misri katika michuano ya AFCON.
Waendelee kuwatia nguvu. Ukianza kudiscourage hawa wachezaji, ukianza kuandika mitandaoni mambo ya ovyo ovyo, yani wao wanasoma mitandao na wao ni binadamu. Kwa hiyo tuwape moyo, tuwape matumaini, tuwaambie kwamba wanaweza, tuwape hope kama taifa, wanaweza wakashinda, wanaweza kabisa. Na Kenya tushawahi kuwafunga mara kadhaa, kwa hiyo haitakuwa ajabu, wanaweza kabisa wakashinda. Na kubwa kingine ambacho ningewaomba Watanzania wote hususan tuliopo hapa Cairo, kwenye mechi hii na Kenya tukutane wote kwa pamoja. Nimeona jana kuna baadhi wengine wamekaa huku, wengine huku. Kwa hiyo tuangalie namna kwa mobilize Watanzania wote, tukae sehemu moja wote, tu support taifa letu, tushangilie kwa nguvu pale. Mimi naamini Alhamisi insha Allah, panapo uzima na wachezaji wakaamua kujitoa kwa 100%, tunao uwezo wa kuwafunga Kenya. Kwa nini isiwezekane? We can, we can.
Haya, tunao uwezo wa kuwafunga Kenya, ni maneno yake Haji Manara ambaye ni afisa habari wa klabu ya Simba na mjumbe katika kamati ya Saidia Stars Ishinde. Lakini wakati huo huo beki wa timu ya taifa ya soka TaifaStars Hassan Kessy yeye amekiri kuwa kulitokeza makosa madogo madogo ambayo bila shaka wakiyafanyia marekebisho wanaweza wakapata matokeo mazuri katika michezo inayofuata.
Makosa madogo madogo ambayo tumefanya wenzetu tumeyatumia. Kwa hiyo tunajiandaa na mwalimu ataangalia na tutaweza kufanya vizuri zaidi. Tunapenda kuwashukuru kwamba Watanzania wote. Hii ni ndo changamoto ambayo tumejitahidi nyuma huko ambapo miaka mingi sana hatujawahi kucheza mashindano haya. Kwa hiyo hii mara ya kwanza tunapata challenge kubwa sana. Tunakutana na timu nyingi sana. Kikubwa huu ni mwanzo na tunahakikisha kwamba tutafanya vizuri katika michezo inayokuja mbeleni. Kitu labda inatokea muda mwingi labda wao tukiwa tunaweza tukawagusa tukagongana, refa muda mwingine anapiga filimbi kwamba wao wanaanguka sana, refa ana nani sana. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba wao na sisi, wao wako mili mikubwa, sisi mili yetu kidogo. Kwa hiyo tunavokutana kuna muda mwingine shoulder to shoulder, refa anapiga filimbi faulo. Kwa hiyo yote hayo tunamwachia mwalimu, ndio ataangalia mchezo unaokuja tunacheza vipi na tuweze kupata matokeo.
Naam, huyo ni Hassan Kesi ambaye ni beki wa timu ya taifa ya soka Taifa Stars. Lakini nielekee huko Singida kuungana na mwanamichezo mwenzetu Elisante Mkumbo atujuze taarifa kuhusiana na maelfu ya wakazi wa Singida waliokuwa wakifuatilia mchezo huo katika runinga hiyo jana. Wao pamoja na kwamba wamekiri mchezo ulikuwa mgumu, lakini wametupa lawama kwa kocha wa timu ya taifa ya soka Taifa Stars kwa kutoweza kupanga vizuri kikosi chake ama kupanga vizuri wachezaji wake kuweza kupata matokeo katika mchezo huo. Elisante Mkumbo.
Wakiongea baada ya mchezo huo kumalizika, wamesema kwa Taifa Stars wachezaji wakati walikuwa wamepwaya kwa kiasi ambacho kilisababisha mashambulizi kuwa mengi langoni mwa Taifa Stars, huku wengine wakimsifu kocha kwa kupunguza magoli. Bwana Damian, tueleze tatizo ni nini mpaka tunafungwa?
Yaani tatizo la leo kwenye hii mechi ya leo, pale katikati hamna kiungo. Yaani kiungo kabisa hamna. Ukienda kwenye beki hamna kitu kabisa yani. Yaani Tanzania tumekuwa kama ni nani tu. Ila mimi ninachoshauri kwa ajili ya kocha kuacha wachezaji wawili hapa nyumbani, amefanya makosa makubwa sana yani.
Ni wachezaji gani ambao wameachwa?
Amemwacha kama huyu Ajibu Mkude. Pale katikati Mkude ndio ilikuwa nafasi yake nzuri kabisa inayofaa. Kwa mfano kama unavyomwona Samatta kule mbele, Samatta mipira haifiki kabisa yani.
Kwa hiyo unataka kuniambia Samatta afikishi mipira?
Mpira haiendi kwa sababu wewe ukiangalia hata kwenye ushambuliaji mipira hamna kabisa. Samatta unamwona anashuka mara anapanda.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu huyu kocha macho, una ushauri gani kwa upande wa makocha?
Mimi na ushauri huu kocha, mimi nataka nimpe ushauri. Yaani hata mechi inayokuja aangalie kwanza na wachezaji wa kuweka.
Sawa sawa.
Na azingatie sana kiungo wa katikati.
Naye mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi ambaye ni shabiki namba 1 wa mkoa wa Singida amesema swala la ushirikishaji ni la muhimu, kwani kufungwa kwa Taifa Stars ni kwa nchi nzima.
Moja, lazima wacheze na kujua kwamba mchezaji mmoja akikosea timu ikafungwa. Kwa mfano magoli yale hawajafungwa wale waliokosea, magoli yale tumefungwa Tanzania. Kwa hiyo anakosea moja, lakini tunafungwa wote. Akifanya vizuri moja, tunafunga wote. Na hili lilifariji sana kwa swala zima la ushirikishwaji wa jamii.
Mashindano ya AFCON ambayo Tanzania imeanza kwa kuchapwa kwa mabao 2-0 na timu ya Senegal yamekuwa kivutio kikubwa kwa washabiki wa soka kufuatilia kwenye sehemu zinazoonyesha michuano hiyo hapa mkoani Singida. Kutoka hapa Singida ni mimi mwanamichezo wako Elisante Mkumbo.
Asante sana Elisante Mkumbo kutoka huko Singida. Lakini wakati wa Tanzania wakisikitishwa na matokeo hayo, wabunge wa Tanzania waliokuwa huko Misri wakati wamerejea hapa nchini na wenyewe wakiwa na masikitiko juu ya matokeo haya kufungwa goli 2 dhidi ya Senegal, wamesema ipo haja serikali kuwekeza zaidi katika soka ili Tanzania iweze kupiga hatua katika mchezo huo wa kimataifa. Na Juma Nkamia ni mbunge wa wilaya ya Chemba mkoani Dodoma, yeye ameamua kumchana kocha wa timu ya taifa ya soka Taifa Stars Emmanuel Amunike.
Kwanza sisi kama taifa, kwa mtazamo wangu na hali niliyoiona jana, ni kwamba sisi tulijiandaa kufuzu, lakini sio kushiriki. Hiyo ni concept namba moja. Concept namba mbili, timu ya taifa ni timu ya serikali, sio TFF peke yake wala sio wadau. Kuna special budget. Wale wa Senegali budget yao ni $13 million. Wanaenda kucheza na timu ya Tanzania ambayo wanapewa dola 100 kwa siku. Sisi tulibaki pale mbele tuna ni Samatta kidogo alipoingia ulimwengu kwa sababu ana mabavu na nini, akatusaidia saidia mbele, lakini midfield hakuna. Utatafuta bao wapi? Mwingine anatuambia jana, anasema kwamba kocha alitengeneza watu wawili pale waonekane na wakala mmoja, kwa sababu wakala alikuwa anawahi airport. Kwa hiyo aone angalau kwa nusu saa, ni allegation, aone kwa nusu saa ili apande ndege aende zake Ufaransa. Sasa ni vizuri tufike wakati tuseme ukweli. Tukiendelea hivi kufanya siasa hata kwenye mambo serious tutakosea. La mwisho, Mheshimiwa Spika, wewe una nafasi kubwa sana. The government should invest kwenye national team.
Timu zote za dunia duniani hakuna mtu anayekwenda anasema Ngeleja nichangie 10,000. Wanaofanya hivyo ni Yanga tu.
Haya, umemsikia Juma Nkamia, Amri Masare.
Ya, nimemsikia kwenye ni kweli kabisa, hakuna namna yoyote ile, kwa sababu nimekuwa nikitazama maoni ya watu ya mchango wakisema kuhusiana na hali ya timu zetu za taifa, sio tu katika mchezo wa soka, hata michezo mingine.
Serikali inabidi iwekeze kwenye football.
Kiukweli wanajitahidi sana sana vyama vya michezo Tanzania, kwa sababu kwa mfano chama cha riadha Tanzania kinatoa wapi fedha? Mchezo wao hauna kiingilio,
Unatoa IAAF.
zinatosheleza kufanya maandalizi, zinakupa kuandaa mashindano ya taifa, zinakupa kwa imeona hiyo IAAF watakupa fedha wakati unakwenda kwenye mashindano ya kwao, si ya kwako wala si kuandaa wana michezo wako.
Sasa hapo ndio inakuwa na changamoto yake. Unahitaji
Kwa hiyo hata katika soka pia, tazama watoto wetu wanacheza wapi? Hakuna sehemu wanacheza wapi. Tunaandaa wana michezo wa kweli wa kwenda kupambana na wanamichezo ambao wanaandaliwa kutoka kwao. Mimi nimekuwa nikitoa mfano mzuri tu katika mashindano ya shule za msingi na sekondari, UMITASHUMTA na UMISETA. Je, wale wachezaji bora wa kila mchezo huwa wanapewa zawadi gani? Naomba nisitaje hapa.
Unapongezwa tu, unapongezwa tu.
Naomba nisitaje hapa. Nchi za wenzetu wale wachezaji bora katika mashule hupewa scholarship.
Kwamba uenda kasome kwenye shule nzuri.
Unasoma bure hata kama ni shule ile unarudi, lakini sasa ada ulipii, kuna privilege unapata.
Lakini
Ama wenzetu wana center za michezo, kwa mfano kama Kenya wanazo center kwa mchezaji bora huyu anapelekwa kwenye shule bora ya michezo ambayo kuna walimu wa michezo, kuna vifaa vya michezo. Kwa hiyo
Tukisema serikali iwekeze, tunahitaji budget ama tunahitaji miundombinu mizuri. Mimi nafahamu serikali hivi karibuni walisema
kwanza kabisa ni sera. Kwanza kabisa ni sera lazima iwepo. Sera itatoa mwongozo wa namna gani ya mwenendo wa michezo nchini Tanzania. Pili, somo la michezo shuleni isiwe tu ni kipindi cha michezo tu wanatoka nje wanakwenda kucheza. Hapana, wasome darasani theory kwa kuwafundishwa mchezo unachezwaje kila mchezo, na waende wakafanye kwa vitendo uwanjani. Kwa hiyo mwalimu lazima awe ni mwanamichezo. Nimekuwa nikijiuliza ama wewe mwenyewe jaribu kufikiria wanafunzi wale wanao graduate ama wanaomaliza chuo cha michezo Malya huwa wanakwenda wapi? Mbona tuwaone wakifundisha timu zetu za taifa, klabu za Simba na Yanga? Tunaona kina Julio ambao walicheza ambao hawajasoma chuo cha michezo Malya.
Lakini ziliandaliwa shule 55. Nakumbuka zimeandaliwa shule 55 ambazo
Ilikuwa ni wakati ilikuwa ni wakati wa Nape Nnauye. Sasa hivi kumbuka ni wakati wa,
lakini alilisisitiza hilo pia waziri kwenye kipindi cha hoja ya leo juzi.
na ndio maana nasema kukiwa kuna sera ya michezo kila mtu ataifuata, hata akitoka huyu anakuja mwingine. Lakini akija waziri huyu anakuja na mipango yake na waziri huyu ana mipango yake. Wakati wa Nape alitoa muda kwa ajili ya sera ya michezo. Lakini baada ya kuondoka ule muda ushapita karibia mwaka, na sasa hivi sasa tangu wakati huo
Kwa lazima tuanze kwenye sera ya michezo.
sera michezo itatoa mwongozo.
Lakini
Somo la michezo lazima lifundishwe darasani theory na kwa vitendo. Tutatoa wana michezo, tutatoa wataalamu wa michezo. Lakini tunakwama hapo pa kwanza. Cha pili, viwanja vya michezo, maeneo ya wazi ya michezo, je, tunayo? Hilo ni jambo la msingi. Watoto wadogo ndipo wanapoanza kucheza, hakuna sehemu ya kucheza. Tukijenga huku vizuri, kesho tunaweza tukawalaumu sasa, bwana kocha, tumekupa timu umeshindwa kufanya kwa sababu tumekutengenezea wachezaji. Lakini sasa Amunike tunamlaumu kwa tutamlaumu kwa lipi?
Hatutakii kumlaumu.
Kwani lini tumefanya vizuri tunasema Amunike amesababisha tumefanya vibaya? Amunike akasaidia timu imefuzu kushiriki fainali za mataifa Afrika. Kwa muda gani hatujafuzu fainali za mataifa Afrika? Miaka 39.
Haya, basi mimi
Kwa jana tuwapongeze Stars, wamecheza vizuri kadri ya uwezo wao, sema wamecheza na wachezaji wenye uwezo mkubwa kuliko wao.
wenye uwezo mkubwa kuliko wao. Aliyefunga goli ana miaka hafiki miaka 25.
Nilikuwa naangalia leo kila mchezaji anacheza wapi.
Ukisema wenzetu wanajifunza, wale wenzetu ndio wana akili ya kujifunza. Kama unataka ujifunze, peleka timu ambayo inakuahidi msimu ujao itakuja.
Naam.
Sasa ukipeleka ukisema unaenda kujifunza afu na akina Samatta ambao umri unaenda, akina Himidi hao ndio umri unaenda.
Sasa hatuna namna, maana lazima tuwatumie hao kwa sababu wapo.
Mimi nilitaraji kama tunajifunza tupeleke Ngorongoro ile.
Sasa ndio tungefungwa mengi.
Asilimia kubwa wachezaji wawepo.
Sasa hii tumefungwa mbili na hawa wenye uzoefu. Tungepeleka hawa Ngorongoro wakafungwa 8 hivi ingekuwaje?
Sisi tumeenda kupambana, hatujaenda kujifunza. Tuelewe hivyo.
Tumekwenda Uganda, nikukumbushe mwaka 2017 kule Gabon walikwenda kushiriki. Baada ya muda kupita, walipokwenda kushiriki kule hawakushinda mechi hata moja, walipigwa mechi zote na hawakupata goli hata moja. Leo tumeona kwa mara ya pili wanakwenda mara baada ya 2017 wanapata ushindi wa alama 3 dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Piga mpira sio kawaida.
Kwa hiyo utaona kwamba wameimprove baada ya kile walichojifunza mwaka 2017 kule Gabon.
E bana, mimi nilikuwa na wazo mchezaji kama golikipa Aishi Manula ameenda kwenye michuano ya AFCON, hajaongeza, ameongeza mkataba kwenye klabu yake ya Simba. Sasa Kama alikuwa analenga nje ya nchi, yani kama mchezaji analenga nje ya nchi, si angeenda kule, angekuwa yuko free, asingeongeza mkataba kwanza akajifunga.
Vipi likitokea dili? Vipi likitokea dili?
Hebu kwenye line hapa ninaye Charles Boniface Mkwasa. Mkwasa, unaweza ukasema kwamba kile anachokifanya Aishi Manula huko Misri ni bora asingejifunga kusaini na timu ya Simba akasalia hapa nyumbani, angeenda kama free agent kama vile unavyoona Okwi. Nenda unaonyesha uwezo, pengine soko likiwa zuri unaweza ukaenda kimataifa zaidi. Yani
Mimi singependa kuzungumzia mtu mmoja, lakini niseme kwamba kupanga ni kuchagua na mwenyewe inategemea, kwa sababu popote pale hata ukiwa na clubs wenyewe, sio wakati mwingine zinaangalia advantage kwamba huyu yuko kwenye top level, sasa ukimwacha anaweza kwenda free. Kwa anakusanyisha mkataba haraka haraka ili kama utapata soko watafute hela nyingi. Yaani kunakuwa na mbinu kama hizo au kunakuwa na ujanja kama huo. Kwa hiyo inawezekana ameweza kumsainisha tu kwa sababu anajua kwamba pengine anakwenda kwenye soko na anaweza kapata na klabu ikanufaika zaidi.
Haya, ni Charles Boniface Mkwasa aliyekuwa kocha timu ya taifa ya soka TaifaStars, yeye akishindwa kucomment zaidi juu ya hiki ambacho kinamhusu golikipa Aishi Manula ambaye amekwenda huko akiwa amesaini kandarasi ya miaka 3 kuitumikia klabu ya Simba kwa msimu ujao. Lakini kama mchezaji soko lake likiwa zuri, vipi njia ya kutoka kwenda nje ya nchi inakuwepo? Sijui. Tuelekee kwingineko na